السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، نجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم، وسلم موسى من طغيان فرعون ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يندم من رجا ثوابه ولا يهتم. إله له الفضل إذا أنعم تم. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الهادي، خير من حضر النوادي وأبر من ركب الخوادي وفاق الليوث العوادي. Nimeambiwa niongelee matatizo ya vijana kwa sababu mimi mwenyewe pia ni kijana, lakini najua mada hii mimi nitaongelea, nitagusia machache tu kwa sababu sina experience vile, kwa sababu kuna matatizo ya vijana tutayajua kwa kusoma kwa vitabu, na kuna matatizo ya vijana tutayajua kulingana na mazingira tunaoishi nayo na vijana ambao kwamba tuko karibu na wao. Na ni neema kubwa kidogo kuwa dai wakati wewe ni kijana, kwa sababu vijana watapata ujasiri kukueleza matatizo yao na watakuwa wawazi kwako kushinda wakiwa katika mashekhe wakubwa na wazee. Kidogo kuna mambo mengine wataona haya kuyaweka wazi. Na mimi mara nyingi nafurahika nikiwaongelesha vijana, sio kwa kuwa nachukia kuongea na wazee, lakini nafurahika nikiongea na vijana kwa sababu tuna lugha zetu sisi vijana, na lugha hizo tukizitumia kwa wazee huenda mara nyingine wakahisi tunawakosea adabu. Na pia kuna msemo fulani unanifurahisha sana, mtaniwia radhi, naomba niueleze huo msemo. Kizungu anasema the old broom knows all the corner but the new one sweeps better. Ufagio wa zamani unajua pembe zote za nyumba, lakini sote tunakubaliana ufagio mpya peke yake ndio unafagia vizuri. Hii ni kwa maana kwamba wazee wako na experience ya mambo mengi sana na wanaweza kutuelekeza na mambo mengi tukapata mwelekeo na tukafikia malengo, lakini maadamu wao ni wazee hawataweza kuyafanya. Kwa hiyo tufaidike na maelekezo yao na fikra zao, na sisi tutumie nguvu alizotupatia Allah tukawa vijana, ili mwelekeo na ramani wanaotupatia tuifuate na tutaweza kufaulu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naona nishapewa karatasi ya muda na sijaanza vile, lakini biidhnillah sitapitisha dakika nilizopewa mpaka saa 3:07. Kwanza tukubaliane kwamba vijana ni sulbul mujtama. Vijana ndiyo backbone au mgongo imara wa jamii, na vijana hawa wakiwa watakuwa na mwelekeo, jamii itakuwa na mwelekeo. Lakini vijana hao wakiwa hawana mwelekeo, bila shaka jamii itaweza kudorora. Hakuna sehemu yoyote ama nchi yoyote iliyokuwa na maendeleo mpaka pale utakapowaona vijana wako na maendeleo, na hakuna sehemu yoyote ambayo kwamba tutakuwa tumefail isipokuwa vijana wamefail. Kwa hiyo vijana ndo kila kitu. Ndo kaona hata Allah katika Qur'an anatueleza visa vya vijana. Kwanza katangulia kutueleza visa vya vijana ambao kwamba ni ashabul kahfi, ili tuweze kupata mazingatio na tuweze kujua. Na kikubwa zaidi akatueleza kijana cha Nabii Allah Ibrahim, yani kumweleza Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa kijana. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumemsikia kijana anayetajwa tajwa na kutambulika ama kujulikana kama Ibrahim. Hawa ni vijana ambao kwamba wamefanya mengi mazuri, ndo maana mpaka leo tunawataja, na Allah ametutajia ili wao ndo wawe ni kiigo chema tunaowaiga sisi. Kwa hiyo vijana watambue kwamba wao ndo sulbul mujtama. Ndo kaona huu ujana umethaminiwa zaidi na lazima uwe na thamani, kwa sababu ujana ni umri ulioko katikati ya mambo mawili dhaifu, yani udhaifu wa utoto na udhaifu wa uzee. Katikati yake kuna ujana. Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhu'fan wa shayba. Allah amewaumbeni nyinyi kutokamana mwanzo wa maisha yenu ni madhaifu, kisha akawapeni nguvu, kisha baada ya hapo mtapata tena udhaifu na mvi na uzee. Alafu pia Allah ametujulisha kwamba ujana ndo muhimu zaidi. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atamuuliza mja kuhusu umri wake ameutumia vipi. Pamoja na kuwa umri ukiulizwa umeutumia vipi, ndani yake kuna utoto, kuna ujana, kuna uzee. Lakini baada ya kuwa utaulizwa umri wako umeutumia vipi, mbele tena unakuja kuulizwa ujana wako umeumaliza vipi. Hii ni ishara tosha kuonesha kijana, hii nafasi uliokuwa nao ni muhimu sana. Lakini nikiingilia kwa jambo la kwanza, ama ndo nikiwa naingia zaidi na kuzama katika mada yangu, wengi leo vijana wamekosa kuwa na malengo, na hili ndo tatizo kubwa. Na tatizo hili chanzo chake ni kuwa wengi hatujitambui sisi ni kina nani. Ndo maana tumekosa kujua tunatakiwa tuwe na malengo yapi, na ndo maana tumekosa kujipangilia ni namna gani tutafikia malengo yetu. Kwanza sisi wenyewe hatujitambui ni kina nani, na hili nikilisema nadhani nikitoa mfano mtanielewa, bilmithali tattadhih almaqal. Lau mtu atajitambua yeye ni mwanafunzi, ataelewa kwamba anatakikana avae uniform. Leo mtu atajitambua yeye ni rubani wa kuendesha ndege, ataelewa kwamba yotakikana avae mavazi yake. Leo mtu ataelewa kwamba yeye ni makanga, atajua kwamba anatakikana avae mavazi yake. Kwa hiyo pale unapotaka kujua malengo yako, kwanza lazima ujijue wewe ni nani, kisha ndo utajua malengo yako yanatakikana yawe yapi. Ndio kaona mmoja katika salafu na saleh alipita mahali akaona kuna nyumba watu wanafanya anasa ndani, wanakunywa pombe, wanasikiza miziki, wanafanya uchafu. Akaja kabisha ule mlango, kisha kharajat jariya fafatahat lahu albab, akatoka kijakazi kumfungulia mbishaji mlango. Yule jamaa aliuliza swali moja baada ya salamu, aliuliza asahibu hadha albayt hurrun am abdun, je, mwenye hii nyumba ni mtu ambaye kwamba ni huru au ni mtu ambaye kwamba ni slave, ni mtumwa? Yule kijakazi akajibu kwa kinywa kipana na akasema mwenye hii nyumba sio mtumwa, ni huru. Kisha huyu mmoja katika salaf akamwambia sadaqti lau kana abdan lillah lama asa Allah, umesema ukweli, lau huyu angekuwa ni mja wa Allah angemwasi Allah tabaraka wa taala. Kilichompatia ujasiri kufanya haya yote ni kwa sababu yeye kwanza hajajielewa yeye ni nani, na hili ndio tatizo ambalo kwamba tuko nao wengi. Wewe saizi pale ulipo jiulize tu swali, malengo yako ni yapi? Wallahi nina uhakika asilimia kubwa, kuanzia mimi mwongeaji hadi sisi vijana wengine mnaonisikiliza, tukiulizwa malengo yetu ni yapi, hili ni swali ambalo kwamba wengi wetu tunashindwa kutoa jibu lenye mwelekeo. Kwa hiyo lazima uwe na malengo, na siku zote lazima malengo yako yawe makubwa. Ndio wasema ala qadri alhadaf yakunu aljuhd, kwa kiasi cha ukubwa wa malengo ndo juhudi utakaoweka. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, angalia kwa upande wa riziki amesema famshu fi manakibiha, kwa upande wa maghfira akasema wasari'u ila maghfira, kwa upande wa swala akasema, kwa upande wa dhikri na swala fas'au ila dhikrillah, lakini kwa upande wake akasema ila Allah. Kwa nini yamebadilika? Kutafuta riziki imekuwa famshu, Tembeeni na kutafuta maghfira, sari'u, fanyeni haraka, na kutafuta kumtafuta Allah tabaraka wa taala, fafirru, kimbilieni. Kwa nini? Imetofautiana haya matamshi kwa kutofautiana malengo. Kwa hiyo kadri malengo yako yanazidi kuwa makubwa, ndo kadri unatakiwa uwe na bidii kubwa, na lazima uwe na malengo. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, lakini yuko na malengo makubwa, na yuwaambia masahaba itafunguliwa Furs na Rum na mutaimiliki. Yuko Madina, lakini malengo yake bado makubwa. Hajaweza kuchukua uongozi na kusimamisha serikali ya Kiislamu Makka, lakini tayari ashatabiri kwamba serikali ya Kiislamu itasimama Furs na Rum. Hii ni kuonesha lazima mtu ana malengo makubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msimuombe Allah pepo, bali muombeni Allah Firdausil Aala. Kitu cha juu zaidi mumuombe Allah, sio pepo, Firdausil Aala. Na hapa nakumbuka kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa sana aliwahi kuulizwa, hebu tuelezee historia yako ya kusoma. Akaeleza kwamba mimi nilikuwa nikisoma, kuna kijana mmoja mashallah kwa masomo ilikuwa yuko hodari zaidi yangu. Na huyo kijana alipoulizwa malengo yako ni nini, alisema mimi nina malengo nisome nifaulu ili niajiriwe kampuni kubwa. Lakini mimi huyo alikuwa yanishinda, nilipoulizwa malengo yako ni nini, nilisema mimi nasoma ili mimi niwe na kampuni kubwa. Saa hizi huyu pamoja na kuwa alikuwa anashindwa na yule, yeye ndio yuko na kampuni kubwa, amemwajiri yule aliyokuwa anataka kuajiriwa kwa kampuni kubwa. Yaani yeye alifikiria pakubwa zaidi, wewe ulifikiria asome ajiriwe, lakini huyu mwingine amefikiria asome apate kampuni yake ili amwajiri huyu aliyomshinda kimasomo. Sasa lazima uwe na malengo makubwa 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 zaidi. Na kijana, tufahamuni ya kuwa hatuwezi kufikia malengo yetu mpaka pale tutakapojipangia. Wa idha lam tukhattit litasila ila ahdafik ahadun ghayruka sayastamiluka litusilahu ila ahdafihi. Ikiwa hautapangilia namna gani utafikia malengo yako, basi kuna mwingine atakutumia wewe ili umfikishe kwa malengo yako. Ndio kuna msemo wa hekima unasema, ikiwa uko na ndoto, kuna watu wakwambia ikiwa uko na ndoto nieleze ndoto yako mimi nifanyie kazi, alafu wewe rudi ulale wote tena upya. Yaani wewe nieleze mimi ndoto yako nifanyie kazi, alafu rudi ulale nifanyie ndoto yako kazi mimi. Na wengine wakasema kwamba ikiwa uko na ndoto basi fanya bidii uamke alfajiri usali ufikie ndoto yako. Sasa lazima sisi tuwe na malengo, na haya malengo tuwezi fikia mpaka sisi tujitahidi. Mimi nawapigeni mfano. Siku zote aliyepanda niteje, bali vidogo vinaitwa bonde ama nini Kiswahili? Nadhani ni tilal, bila Arabia inaitwa tilal, iko sijakosea. Vilima vidogo, si ndio? Vichubuo. Vichubuu, mashallah. Alhamdulillah, niko na babu yangu hapa anifundisha msamiati Kiswahili.
Mapya.
Vichubuu, mashallah. Hii mlima mdogo mtu akipanda juu yake bila shaka yuko juu, si ndio? Ukipanda juu na yule aliyokuwa chini, wewe utakuwa juu yake, si ndio? Na mlima mkubwa ukipanda juu, yule mlima zaidi, si ndio? Na sisi tutaka tuwe juu zaidi. Lakini huyu mpaka awe juu zaidi ni lazima ametumia dharubu nyingi mpaka amefikia juu zaidi. Na huyu yuko juu kidogo ametumia dharubu chache. Kwa hiyo vile unapokuwa na malengo makubwa, jua ndo utapata changamoto kubwa. Wanasema biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna. Kwa kiasi unachopata tabu zaidi ndio utapata unachokitamani. Usiwe na malengo alafu baadaye ukawa umelala ungoje ufikie malengo yako. Usiwe na malengo ukawa umelala ungoje ufikie malengo yako. La, hauwezi fikia kwa kutamani, unafikia kwa kufanya bidii. Na Imam Shafi akatoa mashairi yake akasema, biqadri al-kaddi taktasibu al-maali wa man talaba al-ula sahira al-layali wa man rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali Tarumu al-izza thumma tanamu layla yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Kwa kiasi cha wewe unapopata tabu zaidi, tuktasabu al-maali, chuma mambo ya juu zaidi. Ndio akasema man istaraha hina yat'abu an-nas ta'iba hina yastarihu an-nas. Anayestarehe wakati watu wanataabika, bila shaka atataabika wakati watu wanastarehe. Yaani katika maisha haya lazima ustarehe na lazima upate tabu. Tofauti tu iko hapa, unatanguliza nini katika hayo mawili? Je, utatanguliza starehe ungojewe na tabu, ama utatanguliza tabu ungojewe na starehe? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi al-Qudusi, Allah hamkusanyi mja wake amani mara mbili na hofu mara mbili. Sasa ukitanguliza amani ya duniani utapata hofu ya akhirani. Ukitanguliza hofu ya duniani utasalimika na hofu ya akhirani. Sasa wewe tumia akili yako, angalia unataka kutanguliza ipi na wataka kuingojea ipi. Sasa ni yapi malengo tunatakiwa tuwe nao? Kila mmoja ukimuuliza una malengo gani? Tukamwambia mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, mimi niwe daktari, future yangu mimi nataka niwe wakili mzuri. Lakini tufahamuni ya kuwa siku zote hakuna anayepata future juu ya ardhi hii, hakuna. Kwa sababu future ni sehemu utakaofika destination ambapo kwamba hauhangaiki tena, ushafikia malengo tosha, si ndio? Ukiwa umekusudia kuja Tanga, ushafika Tanga, utaendelea na safari, si ndio? Ushamaliza. Lakini wewe ukiwa daktari walala kweli, si bado uendelea kutaabika? Upigwe simu usiku wa manane, kuna fulani atakufanya operation, haulali, waendelee kuhangaika. Sasa future iko siku ya Kiyama, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Lakini hapa duniani hamna future. Sasa ni wewe ujiulize malengo yako ni gani, na tumetangulia kwamba lazima tu malengo ya juu zaidi. Sasa malengo ya juu zaidi sisi ya kuwa nayo ni gani? Kuna malengo mingi, lakini miongoni mwa malengo ya juu zaidi tuwe na malengo ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo malengo makubwa kushinda yote. Wewe kijana wa Kiislamu, kila mmoja, mimi, wewe, so tuwe na malengo. Sisi malengo yetu hapa duniani ni kuipata radhi ya Allah jalla fi ula. Hii ndiyo malengo yetu, na hapo ndipo ni lazima itabidi uweke mipangilio na mikakati ya kuweza kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Na kuna mipangilio mengi, sitaki niingilie kwa sababu hiyo ni mada nyingine, lakini tu jambo kuu moja, njia nyepesi ya kupata radhi za Allah, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatullah fi sakhati alwalidain. Fanya bidii upate radhi za wazazi, biidhnillah utapata radhi za Allah. Fanya bidii upate radhi za wazazi. Ukipata hasira za wazazi utakasirikiwa na nani? Na Allah. Na hapa naomba nitoe nubdha kwa vijana wenzangu ndogo. Allah mara nyingi katika Qur'an akiwa yuongelea kuabudiwa yeye peke yake, na tauhidi imesisitizwa sana, na Sheikh Yunus ametangulia hapa kuongelea pia tauhid. Yani Allah mara nyingi katika Qur'an kuongelea tauhid ameungamanisha na kuwafanyia mema wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Sasa hapa lazima tujue Allah sema niabuduni, nishirikishe. Hakusema na mufunge, muhiji, mutoe zaka. Yeye kila wakati anasema watendee mema wazazi wawili, watendee mema wazazi wawili. Maulama Qurtubi rahimahullah ta'ala amesema kwa sababu nne ameshikanisha Allah baina ya kuabudiwa yeye peke yake na kufanyiwa mema wazazi wawili. Sababu ya kwanza amesema Allah ndo amekuumba wewe na wazazi wawili ndo sababu ya kupatikana wewe. Allah kuumba wewe na wazazi kupatikana wewe. Sababu ya pili, hakuna ambaye kwamba atakuneemesha juu ya ardhi hii kumshinda Allah. Ama katika binadamu hakuna atakayekufanya mazuri kuwashinda wazazi wawili. Hakuna anayekuneemesha zaidi juu ya ardhi hii kumshinda Allah. Lakini tukija kwa upande wa binadamu hakuna atakayekufanyia mazuri kuwashinda wazazi wawili. Allah ameunganisha na yeye na kuwafanyia mema wazazi wawili. Sababu ya tatu anasema Mama Qurtubi rahimahullah ta'ala, sababu ya
Shukran, shukran.
barakallahu fik, karibu sana. Sababu ya tatu, mimi naomba hii uweke huko kwa upande huo. Sababu ya tatu anasema Imam Al-Qurtubi rahimahullah, yeye tabaraka taala hana maslahi anahitajia kwako. Ndo Allah akasema in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha ghaniyyun hamid in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru la. Hizi zote ni Allah yokuneemesha, lakini hana maslahi yohitajia kwako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayhi. Na hivyo hivyo wazazi wakufanyia mazuri hawahitaji kitu kwako, hawakufanyii ili walipe. Ndio ukaona nyingi katika Qur'an Allah amepeana wasia mwingi kwa watoto, lakini hakupeana wasia kwa wazazi isipokuwa mara moja tu, yusikumullahu fi auladikum. Basi Qur'an nzima upate wasia nyingine kwa mzazi, lakini kwa watoto wamepeana mara nyingi. Sasa Allah akikufanyia mazuri hana maslahi yohitajia kwako, lakini pia wazazi wakufanyia mazuri hakuna maslahi wanahitajia kwako, ni jukumu lao. Ndo mzazi wakulisha ili wewe ukue ujitegemee, lakini wewe wamlisha mzazi ili amalize umri wake afariki aondoke. Hiyo ndo tofauti iliyopo. Ndo kuna wengine wenye hekima akasema mamako akubeba tumboni miezi 9 na babako yakubeba wewe na mamako kwa maisha yenu yote. Ikiwa mama atapatwa dhiki ukiwa na njaa kupikie chakula, basi baba atakufundisha ni namna gani utajipambana ili ukiwa na njaa ujitafutie. Jambo la nne ama la mwisho, kwa nini Allah tabaraka wa taala amekusanya kuabudiwa yeye peke yake pamoja na mema kwa wazazi? Asema Allah anaendelea kukufanyia mazuri hata kama umemkosea, na wazazi pia ukiwakosea bado watakupatia haki yako na watakufanyia mazuri. Na nyinyi, mimi ni mtoto na nyinyi ni watoto mwenzangu, na hawa ni wazazi wetu, bila shaka tunajua haya yako katika uhalisia. Sasa ni lazima sisi tutafute radhi za Allah, na radhi za Allah ni riziki iliyokuwa imetimia kabisa. Riziki ambayo kwamba imetimia ni kutafuta radhi za Allah. Ndio kaona Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala amegawanya riziki ziko aina ngapi? Nne. Lakini katika hizi aina nne tutakuja kugundua kwamba sisi wengi wetu tunakimbilia riziki ambayo kwamba ni ndogo na ni duni na ni mbovu. Asema maratibu rizq arba'a, riziki iko kwa martaba nne. Ibn al-Jawzi anasema riziki iko martaba nne. Adna darajati riziki huwa almal, riziki iliyokuwa duni kabisa ni mali, na ikiongelewa mali haiongelewi hela. Matamilu ilayhi alqulub, kitu kinachopendeza zaidi kwa moyo ni mali. Ikiwa wapenda manyumba ni mali, wapenda dhahabu ni mali, wapenda wanawake ama wapenda starehe na anasa na mambo mengine kuuzi, utaingiza huko. Kitu kinacholemewa zaidi na moyo na kupendwa zaidi ni mali, tamilu ilayhi alqulub. Na hiyo ndo riziki duni duni duni. Hebu niulizeni swali, waonaje sahihi? Vijana wangapi ambao kwamba kupitia hii mali wamechukua riba? Vijana wangapi kupitia mali wanacheza kamare? Zamani ilikuwa kamare ni jambo la kawaida, yani halina dhambi mengi, lakini kamare siku hizi ina dhambi nyingi. Kamare siku hizi na wizi, kamare siku hizi na riba, kamare siku hizi na ushirki. Kwa sababu wanaocheza kamare siku hizi vijana mpaka wanadai ilmu al-ghaib. Mtu ataingia kwa kamare aseme anacheza Manchester na Man City, alafu yuwajaza watafungana ngapi kabla game haijachezwa. Hao watawafunga hawa bao ngapi? Tatu. Kisha yuwajaza bao ya kwanza, ya pili, ya tatu ni nani na nani na nani atafunga. Kisha yuwajaza atafunga kwa akingojea ashinde apate zawadi. Vijana kwa sababu ya mali wameingia. Vijana kwa sababu ya mali wameanza kuwapiga watu kabare na kuwapokonya na kuiba. Hii yote ni watu wanatafuta mali, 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 hawajali ni kwa halali ama Ni kwa haramu atapata. Na kuna mshairi mmoja amesema, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu هل لدار الخلد نالوا هذه الدنيا مرور وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. Asema kwa nini watu wameghafilika, kila mmoja aenda mbio tu, mali mali. Angalieni alfajiri, watu watatoka mbio waenda makazini wasichelewe, lakini hawarauki mapema alfajiri wasikose kuswali msikitini. Utaenda msikitini ni safu mbili tatu, lakini ukienda mabarabarani wakati wa kazi kuna msongamano, jam, wanakimbilia kwa viumbe, wanasahau kumkimbilia Muumba kwa sababu ya kutafuta mali. Hii mali itakuongezea miaka mingapi katika umri wako? Hii mali utaenda nao kaburini kusaidia nini? Hii mali utatumia kununua pepo ya Allah? Sote tutaondoka tu hapa duniani, na kila mmoja atapata kulingana na kiasi ambacho kwamba Allah amemwekea. Wallahi wallahi, aymanun mukarraratun thalathatun an yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fi albahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin baraha Allah lanfalaqat hatta tuaddi ilayhi kullu ma fiha an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khayrun min ghinan yutghiha faghina an-nufusi hiya al-afafu fa in abat fajami'u ma fi al-ardi la yakfiha. Kila mmoja atapata riziki yake. Wewe babaika uende mbio, lakini ujue la yadriku bati'un bihadhi wala harisun ma lam yuqdaru lah. Mtu anayefanya mambo yake taratibu hapati kidogo kwa sababu yuko polepole, na anayefanya bidii na kwenda mbio hapati kingi kushinda kile alichokadiriwa na Allah. Unajua kitu katika draft? Wazee wangu naona wengine hawajui. Draft ni ile zinapangwa kete, mmoja kete huku mmoja huku, alafu zinasongezwa zile. Sasa mtu akila chakula yocheza kama draft, mara huku mara pale mara huku, ashakula samaki wa kupaka, samaki wa kupanguza, ashakula wa kukaanga, wa kuchoma, yuala zote. Ni neema hiyo. Lakini mtu na pesa zake yuala kulingana na maelekezo ya daktari. Mtu na pesa zake yuala kulingana na maelekezo ya daktari. Sasa wewe kabla hujamuinushia Mungu mikono kutamani akupatie mali aliyompatia yule, inusha Mungu mikono umshukuru kwa kupatia afya ambayo kwamba hajampa yule. Sema alhamdulillah. Ikiwa kuna vitu vingi Allah amekupatia vya muhimu aliyakuwa hujamuomba, usitarajie vingine utakavyomuomba atakunyima. Wasalullaha min fadli, na tumuombe Allah fadhila zake. Kwa hiyo daraja ya juu zaidi ni afya, lakini afya Mtume alishasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Sisi tunachezea ujana wetu, tunachezea afya yetu, tunachezea nyakati zetu, hatujipimii, tunachezea zote. Lakini hizi ni neema Allah ametupatia na sisi tumejisahau nazo. Ama mbele amesema Ibn al-Jauzi, wa afdalu darajati rizq, na riziki iliyokuwa bora zaidi salahul abna, kutengezekewa kwa watoto. Leo wallahi, chanzo kikubwa cha vijana wengi kupoteza maadili ni kwa sababu wazazi wengi hawalei watoto, wanawadhamini watoto wao. Wazazi wengi hawalei watoto, lakini wanawadhamini wao. Waona kulea ni umemlipia shule, umemlipia madrasa, karo, umemlipia hospitali, nguo, nyumba anapoishi, kula, washamaliza kulea. Lakini huku si kulea, huku ni kuwadhamini. Na wengi walipokosa kuwalea kwa maadili mazuri, Ndo watoto wamekosa mwelekeo mzuri. Sisi tumekosa mwelekeo mzuri. Na pale mtu atakapokuambia wewe hauna adabu, hauna heshima, inatosheleza kwamba wazazi wako hawana adabu, hawana heshima. Kwa sababu hata Maryam alipokuja kwa watu wake aliambiwa ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe umetoa wapi tabia hii? Kwa sababu tunajua babako na mamako ni watu wazuri. Bimaana ikiwa wazazi hawatapeana mwelekeo mzuri, watoto watapata mwelekeo mzuri. Na sisi nyinyi Waswahili watu wa Tanga mnasema msitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda, si ndio? Allah almusta'an alayhi tukla. Kwa hiyo kutengezekewa kwa watoto ni riziki iliyokuwa bora, lakini mwisho Ibn al-Qayyim akasema tamamu riziki, riziki iliyotimia. Riziki iliyotimia ni nini? Nailu ridha Allah. Riziki iliyotimia ni kupata radhi za Allah tabarak wa taala. Hii ndio riziki iliyotimia. Sasa leo vijana wengi wanakimbilia ipi katika hizi nne? Wengi wanakimbilia mali, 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 na kwa sababu mali ni kitu kisichokuwa na thamani na ni tu ya Allah kwetu sisi, lakini Allah tayari alikuwa ashasema, ilikuwa mimi niwapatie mali zaidi makafiri kushinda waumini. Yaani dunia kila kitu wamiliki makafiri, lakini kofia imani zetu sisi vile ni changa, huenda wengine tukatatizika tukakufuru, ndo maana imekuwa kinyume. Allah asema walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'una wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'u al-hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lilmuttaqin. Umma kuwa mmoja
استمر استمر المطار المطار.
umma kuwa mmoja kofia Allah, umma sio wamoja na wasimwamini yeye. Allah kutaka kutupatia mtihani nje ya uwezo wetu, tungewajalia makafiri wakawa na majumba ambayo kwamba sakafu yake ni fedha. Kisha Allah kataja katika Qur'an. Leo tunajiuliza hawa wazungu wametoa wapi fikra ya lifti katika nyumba? Lakini Allah shataja katika Qur'an kwamba kuna lifti, nyumba ziko na lifti. Asema wa ma'arij 'alaiha yadhharun. Maarij ni lifti ambao kwamba utakuwa ukipanda juu ya nyumba zao wakiangalia zile sakafu za fedha. Na leo siku hizi mara nyingi sawa, nishakamilisha. Leo siku hizi mara nyingi sehemu nzuri ya nyumba huwa yawekwa juu kabisa, si ndio? Ili watu wapande waone zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tatizo la kwanza vijana tuko nalo, naona muda wangu ushakuisha hapa, nimebakisha dakika 2, maanake nimeambiwa mpaka dakika 7. Tatizo la kwanza vijana tuko nalo ni kuwa sisi wengi wetu hatuna malengo. Hatuna malengo kabisa, na malengo tuliokuwa nayo hatuipangii mikakati, pamoja na kuwa si malengo makubwa na mabora zaidi. Na ikiwa kweli sisi malengo yetu itakuwa ni kumridhisha Allah, basi tutakuwa tukifia kumasi Allah na tutakuwa ni mwenye kumtii yeye. Inshallah nitakomea hapo, naona mvua inanyesha zaidi. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alaihim bimusaytir